Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Nandy na familia yake, yani Nandy na mwanae, Nandy na begi lake. Moja ya video ambayo imekuja kuwafunga midomo wabongo baada tu ya kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Nandy, wakisema kwamba Nandy sio mama bora, Nandy hamlei mtoto wake ipasavyo, kwa sababu kila alipokuwa anaonekana Nandy alikuwa haonekani na mtoto wake. Lakini kwa wakati huu, siku za hivi karibuni, wiki takriban 3, Nandy amekuwa akiposti video mbalimbali jinsi anavyoishi na mwanaye. Lakini watu walienda mbali kabisa na kuzungumza kwamba Nandy hamnyonyeshi mtoto wake huyu. Lakini kwa sasa Nandy ameweza kushare video akiwafunga midomo wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba hanyonyeshi. Ameweza kushare moja ya video safi kabisa, Nandy akiwa anamnyonyesha mtoto wake huku akiwa wanacheza. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tuje tutazame maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini baada tu ya Nandy kuwafunga midomo.
Napendwa, napendwa, napendwa wewe.
Kupendwa bongo wewe, wachezea kupendwa anayependwa imba.
Halo. Napendwa, napendwa, napendwa wewe.
Kupendwa bongo wewe, wachezea kupendwa anayependwa imba.
Halo. Napendwa, napendwa, napendwa
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo
Kupendwa bongo
wewe.
wadau mbalimbali wamekuja kuendelea kuizungumzia video hii.
wewe, wachezea kupendwa
Halo.
Hakika Nandy anampenda sana mtoto wake.
anayependwa imba.
Mambo mengi yalizungumzwa, watu wakafika mbali na kusema kwamba Nandy sio mama bora, Nandy yupo bize na mambo yake kuliko kuwa bize na mtoto wake wa kwanza. Sasa huyu hapa yeye akaja akasema kwamba nimeumbuka jamani, shu limenishuka. Kumbe ananyonyeshaga na kulea mtoto, he nyie mdomo koma, sirudii tena. Anasema kwamba ameumbuka, kumbe Nandy huwa ananyonyesha na kulea mtoto kama kawaida, hakika ameumbuka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe kunyonyesha ananyonyesha, siku hizi kuna vidonge OG mama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mziki umemshinda, yuko bize kuposti mtoto mtandaoni. Akifanya hiki mtazungumza hili, akisema hili mnazungumza hili. Sasa hivi yuko bize kuposti mtoto wake, sasa hivi mnaanza kusema kwamba mziki umemshinda tena. Hebu acha tuendelee kusoma maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba na wewe posti wa kwako ndugu yangu, maana official Nandy mtoto na mziki vyote ni vyake, hivyo anaamua posti nini na wakati gani. Kama wewe unaimba, posti wimbo wako, wasikilizaji tupo, tutakusapoti. Oh, hehe. Unaambiwa kama wewe pia ni mwimbaji, basi posti na wewe nyimbo yako, tupo tutakusapoti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaimbe na wewe unaweza mbona? Yaani Watanzania bwana, maneno hayawezi kuwaisha. Wametoka kumzodoa siku za hivi karibuni, hajui kulea, sio mama bora. Ameanza kuposti mtoto wake jinsi anavyomlea, sasa hivi wanaibuka na jingine. Tanzania nchi yangu jamani, tunaelekea wapi? Akiacha kuposti mtoto mnasema sio mama bora, ameanza kumposti mtoto mnasema mziki umemshinda. Tuelewe lipi jamani? Tuelewe nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba katika emoji za kucheka akasema hatari, utawajua tu hivi kuna mtu anapambana kama Nandy, yaani kwenye mziki yumo, analea, anajitahidi hadi katoa msanii wake kubwa zaidi, Mungu kamjalia na ndoa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ziwa limeshashuka kama ndala za umoja, bado analificha tu. Oh, wabongo hawa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ondoa mtoto swimming pool ni hatari sana, mimi sio daktari ila ni msaidizi wa mganga. Ondoa mtoto swimming pool ni hatari sana. Yeye sio daktari ila ni msaidizi wa mganga. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani hadi raha, na hiyo ndio raha ya kuwa mama, sio kutwa kumpa mtoto maziwa ya kopo. Hiyo ndo raha, ni kunyonyesha ndo raha ya kuitwa mama. So kutwa kumpa maziwa ya kopo mtoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena ananyonyesha mpaka raha tu, hadi raha, mama ni mama tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimewapima watu wanatembea na majibu ya watu. Jamani, dada Mungu akusaidie umlee vizuri mwanao. Dada, Mwenyezi Mungu akusaidie umlee vizuri mwanao, umlee katika maadili mema mwanao. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, najua atamsimamia mwanao kipenzi, umlee katika misingi ya dini, awe mtu wa watu, aje awe mtu mkubwa huko baadaye. Sisi wenyewe tunakuombea kinoma noma. Asanteni kwa kuendelea kuandika maoni yenu kwenye peji zetu. Asanteni kwa kuendelea kuifuatilia Safi Online kwa kitu chenu pendwa kabisa cha kupatia habari. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.